Nimekuja hapa niwape ushuhuda. Mnanijua miaka tangu 2004 nilipotoa ile albamu yangu ya Mteule Uwe Macho.
Aje gutanga intahe ntoya mu muzi guhera mu mwaka w'2004 aririmba ijya album ngo Mteule Uwe Macho, we watoranijwe ube maso.
Lakini naomba niwahadithie kidogo mimi ni nani.
Ariko arashaka abibwire gato mumenye uwo ari we.
Mimi kabla ya kuitwa Rose nilikuwa naitwa Shadia.
Ataritwa Rose, yahora yitwa Shadia.
Mimi nilikuwa Muislamu kama Waislamu wengine wote unaowajua.
Yari umuyisilamu nk'uko uzi abandi bayisilamu.
Na nilisoma Qur'ani vizuri kama Waislamu wote unaowajua.
Kandi yari yarize ikorowani neza nk'uko ubizi n'abandi bayisilamu bayiga.
Baba yangu alikuwa shehe mkuu wa wilaya ya Kilosa.
Ni ukuvuga ngo papa wiwe yari umushehe w'aho hantu bita.
Nilipenda dini yangu kuliko kitu chochote.
Yakunda idini ryiwe kurusha ikintu icyo ari cyo cyose.
Nilipofika miaka 9
Amaze kugera ku myaka 9 yaragwaye, aragwara araremba umwaka n'inusu, hafi imyaka 2.
nikaugua. Niliugua sana. Mwaka mzima na nusu, karibu miwili. Hata shule sikuweza kwenda tena.
No ku ishure ntiyashoboye kubandanya.
Tumaini la kupona lilipotea kwangu na kwa wazazi wangu.
Ivyizigiro vyo gukira birabura, biratakara kuri we no ku bavyeyi biwe.
Siku moja nilichoka.
Umunsi umwe yararushe,
Nikiwa mdogo nikamwambia mama, baba, mwili wangu nimechoka.
arabwira mama wiwe ati papa, ati umubiri wanje urarushe,
Naomba ni afadhali nife leo.
ati ndasavye notuma mpfa uno munsi.
Baba yangu alitafuta tiba kila aina, ilishindikana.
Papa wiwe yarondeye imiti ahantu hose hashoboka.
Usiku mmoja nikamwambia baba, leo
Ijoro rimwe arabwira se ati papa, uno munsi
sitaki mtu awe karibu yangu, na niko na miaka 9 tu.
ati nta muntu nkeneye yuko aguma hafi yanje. Aho yari afise imyaka 9.
Nataka nilale chumba cha peke yangu.
Ati nshaka kuryama mu cumba ca jewe jenyene.
Sasa nyumba yetu ilikuwa nyumba tu ya nyasi na chini udongo.
Ni ukuvuga ngo inzu yabo yari inzu y'ivyatsi n'ivyondo.
Alafu haina milango ya chumbani, yani chumba na chumba.
Ntiyari ifise imiryango y'ivyumba.
Ni familia ya kawaida sana ya chini.
Wari umuryango usanzwe cyane wo hasi.
Baba yangu nilipomwambia alishangaa maneno yale.
Amaze kubwira papa wiwe yaratangaye,
Lakini nikaingia, akaniwekea kitanda hapo karibu na mlango wa sebule.
ariko amushirira igitanda hafi ya salon.
Usiku ule
Mw'iryo joro
niliona jambo moja la ajabu.
yabonye ikintu kimwe gitangaje.
Ikifika saa 9 kamili usiku,
Hageze saa 9 yuzuye y'ijoro,
nikaona mwanga mkubwa. Unaona hii taa ikimulika hivi?
yabonye umuco. Urabona nk'iri tara ukuntu rimurika.
Ule mwanga ulijitengeneza kama nguzo kubwa,
Hanyuma uwo muco uba nk'igihome kinini.
ukashuka mpaka pale mahali nilipo.
Uwo muco uramanuka gushikaho yarari.
Zamani ninaweza kusema hivi, nikaona mkono wa mzungu.
Kera yovuga ngo yabonye ukuboko, ikiganza c'umuzungu.
Ehe, ule mkono ukatoka katika ile nguzo,
Hama ico kiganza cacomotse kiva muri ico kibambazi c'umuco.
ukanishika hapa kichwani.
Ico kiganza kimukorako mu mutwe.
Na unajua wakati nikiumwa niliumwa, hii kichwa ilikuwa kubwa hivi.
Ico gihe yaragwaye umutwe wari waravyimbye umeze nk'uko.
Alafu hapa palikuwa na chemchemi ya maji machafu.
Hano hava isoko ry'amazi mabi.
Ule mkono ulinigusa pale.
Hanyuma ico kiganza kimukorako,
Nikasikia sauti inasema,
yumva ijwi rimubwiye ati jewe ndi Yesu, ati ndagukijije, ati nube muzima, ati vyuka unkorere.
mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie. Hiyo ndiyo sauti iliyoinua mwili wangu pale kitandani na kuwa salama.
Iryo niryo jwi ryavyuye umubiri wiwe ahantu yarari.
Pigia Yesu makofi mengi.
Komera Yesu amashi menshi.
Nilipona saa ile, hakuna kungoja.
Uwo mwanya nyene yaciye akira nta kurindira.
Ule mwanga ukaanza kuondoka,
Hanyuma wa muco utangura kunyika, uranyika.
ukapotea. Nilisema, nilitaja Yesu hata sijui nini nasema.
Ntiyarazi Yesu icyo ari cyo, ariko yaciye akoma induru avuga ngo Yesu.
Lakini wazazi wangu kumbe wakati nimelala wao waliweka kiti hapa cha baba yangu na mama yangu, wakawa wananiangalia.
Ariko ngo ico gihe ho yararyamye, papa wiwe na mama wiwe bari bashize intebe hafi yiwe, ni ukuvuga ngo baramubona.
Macho yao yaliona kila kitu.
Amaso yabo yarashingiye intahe, yarabonye vyose.
Haleluya.
Amen.
Baba yangu aliogopa.
Papa wiwe yaratinye.
Akasema na iwe hivyo tu, alinyamaza hivyo.
Yaciye aceceka aranuma aravuga ngo nibibe. Arakira.
Nikaendelea na shule kama kawaida.
Acarabandanya ishure nkuko bisanzwe.
Nikamaliza darasa la 7.
Araheza umwaka w'indwi.
Ilipofika mwaka 91
Hageze mu mwaka wa 91,
nilikuwa shule bado.
yarakiri mu ishure.
Nilikuwa nikikaa hivi pale shule nacheza na watoto wenzangu.
Yicaye ngaho akina n'abandi bana.
Sauti inasema, mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie.
ijwi rikamubwira, ati jewe ndi Yesu, naragukijije, kugira ngo ube muzima, Ati vyuka nawe unkorere.
Nikikaa na wenzangu nafikiri wanasikia ile sauti, nakimbia.
Ati ari kumwe n'abandi akaca yumvira ngo rya jwi baryumvise, akaca yiruka.
Naenda kukaa kama pale peke yangu.
Akaca agenda kwicara ahantu ha wenyene.
Sauti inasema vile vile.
Rya jwi rigasubiramo rikamubwira kurya nyene.
Nilipoona nimekosa raha nikamwambia baba yangu,
Amaze kubona abuze amahoro arabwira se, Ati hari ijwi riguma ryisubiramwo rimbwira.
kuna sauti ile inajirudia tena. Jirani yetu kulikuwa na mama ameokoka. Wamama mnisikilize.
Ati abamama mwumvirize. Ati yari afise umubanyi w'umumama akijijwe.
Yule mama mlokole alinunua shamba kwetu.
Uwo mama yari yaraguze itongo iwabo.
Nikamwambia eti wewe mama unatajaga Yesu. Yesu nyumbani kwao wapi ili nikamwone?
Acamubwira ati wewe mpora numva uvuga Yesu. Ati Yesu abahe kugira ngo nanje ndamubone.
Lakini usimwambie baba yangu na mama yangu.
Atariko ivyo nkubwiye ntubibwire papa na mama.
Nipeleke. Akaniambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Aca aramubwira ngo Yesu ni umwana w'Imana kandi aba mu ijuru.
Anakaa mbinguni. Anakupenda.
Aragukunda.
Alikufa msalabani.
Ati yapfuye ku musaraba.
Mama akanishuhudia.
Uwo mama amushingira intahe.
Nikamwambia nifanye nini?
Aramubwira ngo yagize iki?
Akasema
Aramubwira
ya kupasa ubatizwe.
Ati bigusaba yuko ubatizwa.
Sasa baba yangu ni shehe na batizwaji.
Rero se wiwe yari umushehe, ivyo gukizwa bije gute?
Nikamwambia baba, ile sauti inaniambia hivi nikabatizwe.
Ivyo kubatizwa. Aca aramubwira se ati papa, rya jwi ryambwiye ngo nje kubatizwa.
Sasa baba yangu kwa vile aliona na macho,
Ati bivanye nuko yari yaravyiboneye n'amaso yiwe,
ilikuwa ni ngumu kusema hapana,
vyari bigoye kuvuga ngo oya, vyari bigoye kandi no kuvuga ngo ego, Kuko wewe yari umushehe.
na ilikuwa ni ngumu kusema ndio, kwa sababu yeye ni kiongozi wa dini. Nilichofanya nikamng'ang'ania yule mama.
Ikintu yakoze yagumye abanda ujya mu mama w'umubanyi.
Nikarudi tena kwa baba nikamwambia nataka kubatizwa.
Aca aragenda kwa papa we aramubwira ati je ngomba gukizwa.
Akasema siwezi kuongea chochote, kile ulichoamua fanya.
Aramubwira.
Na ni mdogo.
Aramubwira ati ntacyo mvuze, ico ushaka cyangwa ico wahisemwo bari ukora.
Nikamwambia yule mama, akaniambia Jumapili ya Pasaka ubatizwe.
Aca aramubwira mama wiwe. Aca aramubwira ati ku munsi w'Imana wa Pasika uzobatizwe.
Nikarudisha juzu msikitini,
Aca asubizwa mu musigiti,
vitabu vile nikarudisha msikitini.
bya bitabo abisubiza ku musigiti.
Leo, kesho naenda kubatizwa kanisani.
Ati uno munsi, ati ejo ngiye kubatizwa mu ishengero.
Nilipobatizwa pale nikaanza kuimba kwaya kama hivi.
Amaze kubatizwa aca atangura kuririmba muri chorale nk'uko.
Hapo ndipo safari yangu ilianzia.
Aho niho urugendo rwiwe rwatanguriye.
Lakini ni wazazi wangu walikuwa masikini sana.
Ariko abavyeyi biwe bari bakenye cyane,
Na kwa sababu ile hawakupenda mimi niendelee kuwepo.
kandi ntibashatse yuko abandanya kuhaba.
Baadaye ndugu zangu na kaka zangu wakasema nifukuzwe nyumbani.
Abavukanyi biwe baca bavuga ati nimumwirukane.
Niliishi mitaani kama watoto wengine unaowaona huko mitaani.
Yabaye mw'ibarabara nk'uko ubona abandi bana bose bo mw'ibarabara.
Nikikutana na wanaume wakanizalisha watoto watatu katika umri mdogo.
Ahura n'abahungu bamuvyara ko abana batatu agifise imyaka mike.
Naomba nikwambie ukweli ili kwamba usipate shida ya kujiuliza maswali Rose ni nani.
Reka akubwire ukuri kugira ngo ntusubire kuguma wibaza ibibazo ngo Rose Muhando ninde.
Lakini mama yangu baadaye aliumia sana.
Ariko mama wiwe mu nyuma yavuye ababara cyane.
Ule uchungu wa mama akasema namtafuta mtoto wangu.
Ka gahinda k'umuvyeyi aravuga ati ntegerezwa kurondera umwana wanje.
Dada zangu akasema ukimtafuta na wewe uondoke.
Hanyuma bene wabo baravuga, bakuru be baravuga ati niwamurondera na wewe murajana.
Basi lakini baadaye nilipokuwa na mimba ya mtoto wangu wa tatu,
Ariko mu nyuma afise inda y'umwana wiwe wa gatatu,
niliokotwa na bishop mmoja anaitwa Bishop Dunstan Maboya wa kule Dar es Salaam.
yatowe n'umubishop witwa Maboya,
Akaniweka pale kanisani kwake nikiwa na mimba kubwa.
amushira mu ishengero iwe afise inda nini.
Nilipokuwa na miezi 7 ya mimba,
Igihe yari afise inda yari ifise amezi 7, aravuga ngo Imana yambwiye uzovyara umwana w'umuhungu,
akasema hivi, Mungu ameniambia utazaa mtoto wa kiume, jina lake umuite Niko ambaye niko.
Ati umwana wa uwo mwana uzomwita ati nduwo ndiwe.
Na unajua nikikwambia mtoto wangu nilizaa na mtoto wa mchungaji unaweza kukubali?
Ati womenya yuko uwo mwana yamuvyaranye n'umwana w'umupastori.
Ndio maana nakwambia shetani haogopi jina lako.
Ati Satani ntatinya izina ryawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuogopa mtoto wa mchungaji kuharibu maisha yangu.
Ntiyatinye umwana w'umwungere kuza konona ubuzima bwiwe.
Na alipata ujasiri gani na mimi nilikuwa naishi mtaani?
Mbega yakuye he izo nguvu cyangwa uko kwiyemera mu gihe ubu nawe yaba mw'ibarabara?
Shetani hana watu maalum.
Ariko Satani nta bantu afise yihariye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu.
Ariko arashima Imana.
Kutoka hapo nilipotoka kwa Maboya nimeendelea kufundisha kwaya nyingi, nimefundisha
Kuvaho avuye aho kwa Maboya yabandanye yigisha amakorali menshi, yigishije amakorali menshi menshi cyane.
kwaya nyingi sana sana. Kwetu ni mkoa wa Morogoro pale Tanzania.
Iwabo ni mu ntara ya Morogoro i Tanzania.
Nikafundisha kwaya nyingi.
Yigisha amakorali menshi.
Kwaya ya mwisho ilikuwa inaitwa Mama Jusi kwaya iliyoko Kilimanjaro mkoa wa Moshi.
Korali ya nyuma yitwa wa Majusi Kwaya iri Kilimanjaro.
Iko Kilimanjaro. Baada ya hapo akaja nabii nyumbani kwetu.
Inyuma yaho haca haza umuvugishwa iwabo, aravuga amajambo nk'aya
Akasema maneno haya. Nabii mwanamke, wa mama munisikilize jinsi Mungu anavyowatumia.
ati abamama mwumvirize ingene Imana ibakoresha.
Akasema Bwana amenituma uende Dodoma ukamtumikie.
Aravuga ngo Imana ivuze ngo uje i Dodoma uje kumukorera, uje kuyikorera.
Dodoma kwa Tanzania ni nchi ambayo tuseme kama ilikataliwa.
Dodoma, Dodoma
Tanzania.
muri Tanzania
Yes, ni nchi ambayo kama ilikataliwa, ilitupwa.
n'ahantu wamengo haranswe haratawe.
Yaani ni pakame, haijawahi tokea.
No kuvuga ngo ni hari ubugaragwa butasobanutse butavugwa, hari ahantu haba abantu bake bake cyane.
Mji ambao ulikuwa na watu wachache sana. Nikasema mimi kwetu kuna maji mengi, kuna kila kitu.
Aravuga ati iwacu hari amazi menshi, hari ikintu icyo ari cyo cyose, jewe sinshobora kuba Dodoma.
Siwezi kukaa hapa. Nikasema leo natoroka asubuhi, naondoka narudi kwetu.
Aca aratoroka ari mu gatondo asubira iwabo.
Naamka asubuhi na nyata hivi na begi langu mkononi.
Avyutse mu gatondo ariko agenda buke buke yomboka,
Nirudi nyumbani kwetu kwenye maji mengi.
asubiye iwabo ahantu hari amazi menshi.
Yule nabii nikamkuta mlangoni amesimama.
Wa muvugishwa acamusanga ahagaze ku irembo, aravuga ngo Imana yavuze uzobandanya uba hano kandi uzoshitsa ubugombe bwayo.
Akaniambia Bwana amesema utaendelea kuwa hapa na utimize kusudi lake. Nakwambia hivi ujue Mungu alikonitoa.
Ariko avuga ibi kugira ngo mumenye ahantu Imana yamukuye.
Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
Bibiliya ivuga ngo kumvira biruta gutanga ibimazi.
Nikatii nikakaa pale.
Aca aremera aba aho.
Akasema Bwana anataka kuinue hapa.
Aravuga ngo Imana igomba kugushirira hejuru hano nyene mu bugaragwa.
Hii nchi ya jangwa. Bwana atakupa neema.
Imana izoguha, izokugirira ubuntu.
Atakufanya kuwa mtu mkubwa.
Ati Imana izokugira umuntu akomeye.
Tii na umtumikie.
Ati niwumvire uyikorere.
Unajua manabii ni wakali, hawaongeagi kwa upole.
Urabizi yuko abavugishwa baba bakaze.
Nikanyamaza.
Aca araceceka.
Nikaanza kuimba na ile kwaya ya kitimutimu.
Aca atangura kuririmbana n'ijya kohari yitwa Kitimtim Choir.
Na tunaanza kuimba, tunavuta miguu, hamna gita, tunafanya hivi.
Batangura kuririmba atana gitara ataniki,
Nawauliza ninyi sasa mnaojikweza, hivi kweli mnajua ni lini mwisho wa maisha yenu? Mnakula mnakunywa, lakini mbona hamfikiri? Majigambo na dharau vimekuwa kwenu, mwawadharau masikini. Tunaimba tunafagia miguu, sina kiatu mguuni.
ngo nta kirato ngaho yaba yambaye.
Haleluya.
Amen.
Wacha hata kuvaa kiatu ni muujiza, usifikiri ni kawaida.
Ngo no kwambara ikirato n'igitangaza, ntiyumvire ngo birasanzwe.
Haleluya.
Amen.
Basi akaja mtu mmoja
Mu nyuma haca haza umuntu
simjui, akanikuta pale kanisani.
atazi,
Kanisa ni kadogo, sijui hata nikwambieje.
yamusanze ahantu kari agashengero gato, sinzi ukuntu yobivuga.
Tumepanga mawe hapa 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 hapa, ndo tunakaa hapo, ndo tunakaa hapo.
Bari barapangapanze amabuye, bakicara ku mabuye, bicara kwayo mabuye,
Huku tunaimba kale kakwaya ketu, tuko hivi.
hama bakaririmba ka gakorale kabo bameze gutya.
Mtu huyo aliyekuja ajuagi Mungu ni nani,
Uwo muntu yaje ntiyarazi Imana ngo ninde cyangwa Imana ngo niki, ariko yarinjiye mu ishengero.
lakini aliingia tu kanisani. Akamwita, kanisa lilikuwa ni kanisa la Anglican.
Kanisa la Anglican.
Ishengero ryari ishengero rya Anglikane.
Akamwambia yule mama ambaye ni mhudumu ushemasi, akamwambia, mimi nilikaa tu nafanya biashara zangu nikasikia sauti tu inaniambia nenda kwenye ile kanisa kamsaidia mtumishi wangu.
Acabwira umuprotocole ati jewe nariko ndadandaza numvise ijwi rimbwiye ngo genda muri iryo shengero, genda muri iryo shengero.
Nenda. Huyo mtu ni tajiri.
Uwo muntu yari umutunzi akomeye, ariko atazi Imana.
lakini hajui Mungu, Lakini alihimizwa mpaka akakosa raha akaja.
Ariko yabujijwe amahoro mpaka araza.
Nashukuru kwa watu wote mliojitoa kusaidia hii kwaya.
Ati arashima Imana kubw'abantu bose muriko muritanga gushigikira ino korali.
Akasema sasa nitakusaidiaje?
Acavuga ati none nkawe no gufasha gute?
Unataka nikufanyie nini?
Ushaka ngukorere iki?
Akafikiri nitamwambia nifungulie duka kubwa.
Aca yumvira yuko aza kumubwira ngo nyugurira magaze nini.
Akafikiri nitamwambia nijengee nyumba nzuri.
Aca yumvira ngo aza kumubwira ngo nyubakira inzu nziza.
Maana akasema sasa nitakuajiri wapi na hujasoma?
Acavuga ati none ndaguha akazi hehe nawe utize?
Nikamwambia sikia, Mimi neno moja tu kinifanyia.
Aramubwira ngo umvirize. Ati ikintu kimwe wonkorera, ikintu kimwe gusa,
Kimoja tu ukinifanyia, nisaidie niende nikarekodi.
Ati mfasha nje muri studio gukora indirimbo.
Hivyo tu.
Uko nyene.
Haleluya.
Amen.
Sasa alishangaa, hivi wewe huku kuimba kurekodi kutakusaidia nini?
Aratangara Ati wewe niwaja muri studio gukora iyo ndirimbo izizogufasha iki?
Nikamwambia mimi moyo wangu utakuwa na amani tu, nitafurahi.
Aramubwira ati jewe Ati umutima wanje uzogira amahoro, uzonezerwa.
Unajua kwa nini nilitaka?
Urazi igituma yabishatse?
Nilikuwa napenda nihubiri injili, lakini nitafikaje kwingine siwezi enda.
Yashaka kuvuga ubutumwa ariko akiyumvira ngo none nzoshika gute?
Kama vile watu wa pale kanisani wanavyosikia nikiimba,
Nkuko abantu bo mwishengero bamwumva aririmba,
natamani dunia isikie vile nimeimba kwa ajili ya Bwana.
ati ndashaka n'isi ivyumve ndirimba.
Mke wake akamwambia msaidie tu, msaidie.
Umugore wa aramubwira ati numufashe, numufashe.
Akasema basi haya, fundisha kwaya hii ya kanisani miezi 8.
Aca aravuga ati niwigishe ino chorale amezi 8.
Kisha wakarekodi.
Ati hanyuma bagenda bakora izo ndirimbo.
Wakimaliza, na wewe nitakusaidia ukarekodi.
Bahejeje, ati nawe nzoca ndagufasha uje muri studio.
Nilijua nitapewa tu hivi.
Yarazi ngo abihabwa gutya, ariko yabanje gukora.
Lakini niliambiwa nifanye kazi kwanza. Nikatii, nikaanza kufundisha kwaya.
Arumvira atangura kwigisha chorale.
Navaa slippers huku imetoboka nyuma kama opener.
Yambaye ikamba mbiri, imwe yari yaratobotse inyuma hari igitoboro kinini, ariko akigisha chorale.
Lakini nafundisha kwaya. Lakini ikasema Mungu, unajua nataka nini?
Aravuga ati ariko Mana, urazi ico nkeneye.
Nikafundisha.
Arigisha, akarara hasi n'abana biwe.
Nalala chini na watoto wangu. Na yani mtoto mdogo analala chini hapa.
Umwana muto yaryama hasi nka akaribwa n'imibu.
Tunaumwa na mbu. Nalima vibarua kwa mama ambaye nakaa nyumbani kwake.
Agakora akazi kuri uwo mumama aho yaba, Akaronka nk'500 kugira ngo aze gusangira n'abo bana biwe.
Napata 500. Ndio nije nile na watoto wangu. Lakini nakasema sasa hii miezi 3 bado 5.
Ariko aravuga ngo Ati ayo mezi 3 araheze, hasigaye 5.
Miezi 6 bado 2.
Amezi 6 hasigaye 2.
Miezi 7 bado 1.
Amezi 7 hasigaye 1.
Miezi wa 8 ulipofika, nikarekodi na kwaya nikamaliza.
Ukwezi k'umunani kugeze, Acagenda akora indirimbo muri studio niyo Aje atavuga ati je gikorwa wantumye ndagihejeje.
Nikamwambia tayari nimeshamaliza. Akasema yani hujafikiria kitu kingine?
Aravuga ati gushika n'ubu nta kindi uriyumvira.
Nikamwambia, Nataka tu hiyo unisaidie.
Ati nta kindi nshaka, nico nyene.
Nataka nikarekodi.
Nshaka kwinjira muri studio gukora indirimbo.
Kusudi langu halikubadilika.
No kuvuga ngo intumbero yiwe ntigeze ihinduka.
Wakati huo sijui kama watu wakirekodi wanauzaga hata CD. Ila tu niliamini nikiimba watu watasikia.
Urumva we ntiyarazi nuko bagurisha CD, yarazi yuko gusa niyaririmba abantu bazovyumva.
Basi nilifurahi.
Yaranezerewe.
Nikamwambia naomba nisaidie nitafutie tu wapiga vyombo. Nitafutie wapiga magita na nini.
Aravuga ati ndonderera aba musicien, abacuraranzi.
Vita yangu ikainuka kwa mama mwenye nyumba.
Hanyuma intambara ikivyuka kuwo mumama.
Yule aliyekuwa akinilimisha shamba.
Uwo mumama
Aliyekuwa akinilimisha shambani kwake.
uwo mumama yamutuma kurima.
Akasikia nataka kurekodi.
Yumva ko agiye kuja muri studio.
Akasema, na alikuwa mlezi wangu wa kwaya.
Aravuga, Aravuga ati
Mlezi wa kwaya.
Niwe yaramuyoboye muri chorale.
Akasema hivi.
Aca aravuga ngo, acabwira uwo manager ari wo mutama Ati ntumufashe.
Akamwambia yule meneja wangu ambaye alikuwa mzee wa kanisa, usimsaidie. Yaani ukimsaidia tumekwisha.
Ati niwamufasha tuzoba turangiye.
Sasa naye akasema mmekwishaje na ninyi wote mko kanisani?
Nawe aravuga ati none muhera gute kandi mwese muri mwishengero?
Na wewe ni mlezi pia wa kwaya.
Ati kandi nawe uyoboye ishengero, uyoboye chorale.
Unafurahia nini binti wakiishi hivi?
Ati kubera ko unezererewe uno mukobwa kwabaho gute?
Akasema usimsaidie.
Aravuga ati ntumufashe.
Yule baba aliposikia akaniambia kwa siri,
Wa mama maze, wa papa amaze kuvyumva aramubwira mu ibanga ati uze muhira.
uje nyumbani kwangu. Akaniambia, nimekutafutia wapiga vyombo,
Aramubwira, nakurondereye abacuraranzi,
lakini usimwambie mwenye nyumba wako.
ati ariko ntubwire ujya mu mama hajya ahantu uba.
Yule baba aliyenisaidia ni pande la mtu mkubwa, hata na nguvu, na nguvu kweli kweli, na wanamuogopa pale Dodoma.
Wa yaramufashije adugana inguvu, kandi baramutinya aho hantu Dodoma.
Wacha Mungu akiamua kukuinulia utisho, anatafutaga mtu mwenye utisho, awe ameokoka hajaokoka, ili mradi uwe salama.
Imana ishatse guhagurutsa ikintu gitera ubwoba, azana umuntu ateye ubwoba, abakijijwe cyangwa adakijijwe, kugira ngo gusa wewe ubahe amahoro.
Hivyo ndio Mungu alivyo.
Niko Imana imeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Kama wako watu wababe, yani wana manguvu,
Nihaba hari abantu b'ibihangange bakomeye,
Bwana anainuaga wababe wenzao.
Imana ihagurutsa ibihangange.
Ehe, ndivyo Mungu alivyo.
Niko Imana imeze.
Basi nikaenda pale, tukapelekwa kanisa moja kubwa la Anglikana na wale wapiga vyombo.
Aca ajanwa mu ishengero rinini rya Anglican hamwe n'abamizisi.
Unajua kitu nilifanya?
Mbega urazi ico yakoze?
Nilitunga nyimbo siku 3 tu.
Yaciye akompoza indirimbo iminsi 3 gusa, iminsi 2 yo gukompoza, umunsi umwe wo kwiyigisha.
Ni siku 2 za kutunga nyimbo, siku moja ya kujifunza. Yule mama hajui.
Uwo mama nta na kimwe yarazi.
Nikaondoka kimya kimya na wapiga vyombo,
Aca agenda buke buke mu gacerere nabo bacuraranzi, aca aragenda arakora izo ndirimbo mama atazi na kimwe.
nikarekodi, yule mama hajui. Baada ya kumaliza, sijui hata wanauzaga wapi, ni mshamba, hata sijui chochote.
Ahejeje, urumva yari umunyagihugu, ntiyarazi naho bagurishiriza,
Nikasema sasa nimepewa data iko hapa.
yari yabihawe.
Sasa hii inapelekaga wapi hata sijui.
Ariyumvira ati none zino CD zo ndazitwara hehe?
Mungu akampa roho ya huruma yule producer.
Hanyuma Imana yashize umutima w'impuhwe muri wa muproducteur,
Na nikwambia kwa sababu nilikuwa na kiu.
kuko yari afise inyota.
Na niliimba ile albamu ya kwanza Mteule we Macho, kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho nimesimama kwenye mic bila kukosea.
Yahagaze kuri mikrofone kwirya album ya Mteule we Macho, aririmba atigeze ahusha.
Hallelujah. Na kuna vitu niliimba studio hapo hata sijajifunza.
Hari ibintu yaririmbiye kuri mikro atigeze yiyigisha,
Ile mteule uwe macho, hata sijajifunza, hiyo ilitokea hapo.
ivyo ntiyari yabyigishije, ariko vyaje aho nyene.
Hallelujah.
Amen.
Maana nilisema leo namaliza ujuzi wako, ujuzi wangu wote.
Kuko yavuze ati Mana ndashaka umpe ubuhinga bwawe.
Afe beki, afe kipa. Hapa lazima ushindi ni upate.
Ati aha ni ngombwa, vyasha vyanoga, ni ngombwa ndonke intsinzi.
Nikaambiwa kwa mara ya kwanza nimekaa pale kama mimi kuimba sasa.
Yicaye ngaho rero we aririmba,
Nikaanza kutetemeka. Nimeenda, unajua Dar es Salaam ni mji mkubwa wa watu wastaarabu wamesoma.
atangura kujugumira. Urumva
Kuna lami kule, kuna umeme. Mimi niko Pekua. Waziri, nimetembea Pekua hivi naenda kurekodi. Natoka kilomita 20 naenda kurekodi studio na kule nakokaa.
yagenda n'amaguru ibirometero 20 agiye kuri studio, agiye gukora indirimbo.
Nikasema wakinishangaa Pekua sawa, maana kwanza hawanijui.
Aravuga ati naho botangara birabasha,
Watajua wenyewe kwanza hatujuani.
birabasha kazima tutanazinanye.
Kusudi langu naenda kurekodi, lazima nirekodi.
Ati jewe ngiye gukora indirimbo, niyo ntumbero yanje.
Nikasema kwani sauti inatoka miguuni?
Aravuga ati none mbega ijwi ubundi bwobwo riva mu maguru.
Kwamba nikikanyaga mishipa itaharibika.
Ati mbega ngiye gutya imitsi hari iciba.
Sinatoka hapa. Na hapa hapakanyagi chini. Ni hapa kwenye koa, kwa hiyo haikanyagi chini, miguu ndio inakanyaga.
Ati umuhogo ntuhonyora hasi, amaguru ntiyahonyora hasi.
Basi kwa sababu hapa hapakanyagi chini, manake ni salama.
Ati ko umuhogo wanje utari kuhonyora hasi, ati meze neza.
Bado mimi ni salama. Nikaenda nikaimba. Nakwambia nilishika mic, hebu nilichukua kanga nikafunga hapa.
Ati ndagenda ndaririmba. Ati yafashe ikanga arakenyera.
Siku 3 hakuna kula wala kunywa.
Iminsi 3 atarya atanwa.
Nimesema sili wala kunywa mpaka nimalize kurekodi. Nilikuwa nimejuaga siri hiyo tu.
Yarinze aheza atariye atananyoye.
Yes. Nikafunga nguo kiunoni.
Arafunga iyo kanga yiwe,
Nikaanza, akapiga muziki wa kwanza.
aravuza umuziki we.
Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu Baba Mungu, naja kwako. Nainua mikono yangu juu, nahitaji msaada wako. Magonjwa mengi yamenitesa, Yesu Nipe uvumilivu, dhiki nyingi zimenisonga, Baba nipe uvumilivu. Walonizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu. Haleluya.
Amen.
Niliimba kwa machozi.
Yaririmbanye amarira.
Niliangalia miguu yangu haina viatu.
Yaravye amaguru yiwe nta birato yambaye.
Nyumbani nimefukuzwa.
Muhira yarirukanwe.
Huyu Mungu aliyeniita Dodoma ni Mungu aina gani?
Ati ino Mana yampamagaye hano Dodoma ni Imana imeze gute?
Kumbe Mungu bado unanihurumia.
Kumbe Imana yari mufitiye impuhwe.
Nikakumbuka kila mwanaume aliyenizalisha nikalia.
Aca yibuka ba bagabo bamuvyara ko ararira.
Nikakumbuka mpaka nilipofukuzwa na baba yangu nililia.
Yibuka ingene yirukanwe n'umuvyeyi wiwe ararira.
Nikamaliza kuimba.
Aheza kuririmba.
Nikasema mteule uwe macho, nikafunga nguo.
Aca aravuga ati we watoranijwe ube maso.
Kila kiungo cha mwili wangu kiliimba, wacha nikwambie.
Umva kubwira, ikintu cyose kimugize cyararirimbye.
Mikono iliimba,
Amaboko yararirimbye, imbavu zararirimbye, igifuwa cyararirimbye.
hizi mbavu ziliimba, kifua kiliimba. Nilisimama namna hii, nikashika masikio hivi,
Yahagaze nk'u aca afata amatwi gutya,
zile earphone zilikuwa hapa.
ama écouteurs yari ngaha, aca araririmba
Niliimba hivi. Umenielewa vizuri?
sana.
Niliimba ya kwanza, producer kafika mahali akananiangalia tu hivi.
Yararirimbye hageraho producteur ahagarara muraba.
Kwani akasema huyu dada ni mtu au ni jini?
Aca aravuga ati mbega uyu ni umuntu canke ni dayimoni?
Haiwezekani aimbe mpaka mwisho asikosee.
Ati ntibishoboka umuntu aririmba ntiyigere atoba.
Hata mimi nilijishangaa.
Nawe ubwiwe yaritangaye.
Hata ujue chochote lazima ukosee. Lakini kwa nini sikukosea?
Ni kubera iki atigeze ahusha?
Cha kwanza ni ile kiu ndio ilinifanya nisikosee.
Icya mbere niyo nyota niyo yatumye adahusha.
Maana nikikosea umeme unaweza ukakatika.
Kubera iyo ahusha byari guca bitangura gucika.
Nikikosea pengine umeme utakatika.
Ati ninahusha amatara hava acika.
Ukikatika sitarekodi tena.
Ati kandi niyacika sinza gukora indirimbo.
Lakini jambo la pili, niliogopa hivi aliyetaka kunisaidia asije akaahirisha.
Ati icya kabiri yatinye ati wa wundi yagira mfashe ntava yagira agomba kumfasha ntava bivamwo.
Labda wapigie simu ambie basi rudini, mimi sina pesa ya kulipa. Atakuja waambie rudini, sina pesa kulipa.
Ati yo hava aza akabwira producteur ngo rega ngo nta mafaranga mfise yo kumurihira.
Kwa hiyo wacha nipambane nimalize haraka haraka, hata kipiga simu nimemaliza.
Ati rero reka nyarutse ndirimbe n'inguvu zanje zose niyaza asange nahejeje.
Nikamaliza.
Araheza
Nilikuwa nikalala studio pale chini.
aryama aho muri studio hasi.
Producer akanionea huruma, akasema sijawahi kurekodi mtu anaimba kama hivi hata saa moja.
Producteur amugirira impuhwe, aravuga ngo sinari bwigere mfata amajwi umuntu aririmba nk'uku.
Hii message sijawahi kusikia. Twende nikusaidie. Naona Mungu alivyo.
Ati tugende ngufashe. Urabona ukuntu Imana imeze.
Yule baba wa kwanza alitoa pesa, hakujua ninaimba nini, hiyo biashara ya Mungu na mimi ajui.
Uwamwe yatanze amafaranga ntiyamenye ibiriko birakurikira.
Mungu akainua producer mwenye kujua hii kazi inapelekwa wapi.
Imana ikizana umuproducteur kumufasha,
Producer akanipeleka kwa Wahindi.
acamutwara ku Bahindi.
Wahindi wakashika kazi yangu.
Abahindi baca barakira bya bikorwa yakoze.
Hawajazoea kuuza style ya ule muziki.
Ntibari bamenyere kugurisha indirimbo zimeze nk'uko.
Wakasema huu muziki hatujawahi kuzoea kuuzia watu.
Baca baravuga ati ntituramenya, ati ntituzi ko abantu bazokunda zino ndirimbo, ntituzi ko bazozigura, bazozikunda.
Sijui kama watu wanauelewa. Sijui kama tutauza. Nilisimama, nilimwangalia yule muhindi kwa hasira.
Ati acamurabana ishavu.
Nikamwambia unaongea nini? Basi akasema nitakulipa shilingi 100
Aca avuga ati ndakuriha 100 rimwe rimwe ku isede imwe imwe.
kwa kila CD moja. Nikasema hiyo 100 ni kitu gani? Sitaki.
Aca aravuga ati none iryo jana no kuvuga iki ko ari make?
Sasa nilikuwa na mzee wa mpiga vyombo mmoja
Hariho umutama avuza acuraranga, yari yavuze ngo
ambaye alisema sitakuacha mpaka nione kazi yako imeishia wapi.
sinzokureka gushika mbonye igikorwa cyaho kirangiriye.
Ambaye ndo alipiga ile rhythm ya Nipe Uvumilivu. Ambaye alikuwa mpiga gita la rhythm ya Nipe Uvumilivu.
Ariwe yacuraranze ijya ndirimbo ya Yesu mpa kwihangana, nipe uvumilivu.
Basi wale wapigaji wote walionipigia walikuwa ni ile timu ya Christopher Mwakasege.
Abantu abacuranzi bose yari timu ya Christopher Mwakasele.
Hebu muone Mungu alivyo, walifunga na wao siku 3, hatukula wote.
Raba ukuntu Imana imeze. Bose ntibigeze barya, nabone bemeye kuja mu mafungo.
Kuanzia mpiga gita mpaka mpiga kinanda.
N'abacuraranzi nabone barisonzesheje.
Wakati mwingine mkienda kurekodi, msile wala msinywe, kwa sababu iko hivi.
Uwundi mwanya iyo mugiye muri studio ntimurye, ntimunwe. Kubera iki? Bimeze gutya.
Unapoenda vita yako na ya kiroho, hauendi kuimba kama fashion.
Intambara yawe yo mu mpwemu
Wacha nikwambie, shetani hapendi. Ndio maana alisema yule mama usimsaidie, akainua na mwingine mwingine akasema hii kazi nini.
Satani ntakunda. Satani,
Lakini kufunga na kuomba ndiko kuliko tengeneza hofu ya Mungu juu ya producer, juu ya watu wengine wote wakanyamaza kimya.
umva nkubwire, kubera ukwisonzesha no gusenga vyatumye Imana imuha kubandanya. Wibuke yuko hari uri karamugwanya kugira ngo ntabandanye, kugira ngo ntibamufashe.
Tumeelewana waimbaji?
Yes.
Hakuna gharama ya kufunga na kuomba kwa siku 3 au 2 mkiwa mnarekodi. Italeta nguvu na ushindi ambao hamjawahi kuona.
Uko kwisonzesha no gusenga muri iyo minsi itatu mu gihe muriko murakora indirimbo bizozana intsinzi idasanzwe.
Maandiko yanasema namna hii
Ivyanditswe bivuga ngo kubw'ibi
haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali.
ntibishoboka atari mu kwisonzesha no gusenga.
Kuna vitu haviwezekani mpaka kwa kufunga na kusali peke yake.
Hari ibintu bidashoboka urinda kwisonzesha ukanasenga.
Hey. Muhindi akauza wiki la kwanza. Ngoja pale kuna nyumba nilifikia wakati nangoja ile nini master.
Aragurisha wa muhindi azigurisha indwi ya mbere, ati hari ahantu yagiye akora ijya DVD ya mbere, ijya original,
Nililala usiku nikamwagiwa maji kwenye simenti, unatuchosha hapa.
yasutswe kwa amazi ati uraturuhije.
Nilitoka usiku wa manane nikatembea kwa miguu
Bamwirukanye saa 8 y'ijoro, agenda n'amaguru
mpaka kwa mtumishi wa Mungu yule anaitwa Cosmas Chidumule.
agiye ku mukozi w'Imana yitwa Cosmas, araraho.
Nikalala pale. Muhindi akauza wiki la kwanza akanipa nini picha 200 tu, 2000.
No kuvuga ngo uwo muhindi aragurisha indwi ya mbere amuhereza 2000.
Alisema ule muziki haujazoeleka huwezi kuuzwa.
Aravuga ngo uno muziki wawe ntibawumenyereye, ntushobora kugurisha neza.
Producer akamwambia utauza tu.
Uwo producteur nawe aramubwira ati uzogurisha tu.
Wewe alileta kopi 2000, kaleta kopi 2000 zikaisha
Yari amasede 2000 zirahera mu minsi ibiri.
kwa siku 2. Akaleta 8,000 zikaisha kwa siku 5.
Bazana sede 8000 zirahera.
Akaleta 10,000 zikaisha ndani ya wiki.
Azana 10,000 zirahera.
Akaleta 30,000 zikaisha, akanipa 200,000.
Azana 30,000 zirahera. Azana iraki zibiri.
Huyo ndiyo Mungu.
Iyo niyo mana.
Nikaimba Dodoma, shetani akainuka.
Aririmbira Dodoma, Satani arahaguruka.
Akamuinua, akamuinuka kwa yule baba aliyenisaidia.
Hanyuma ahaguruka muri wa mupapa yari yaramufashije.
Cha moto nilikiona.
Yabonye ingorane zikomeye.
Wacha nikwambie nilivyo hapa, nimepigwa kabisa ngumi za hivi.
Ngo nkubwire uko umubona hano yarakubiswe ingumu.
Sio za kiroho. Nipe milioni 15.
Ati zana miliyoni 15, utazanye ndakwereka.
Usiponipa nitakufanya vibaya. Sio kwetu Dodoma. Usipompa unapigwa, unaikiwa bastola hapa, unafanywa kila namna ya uhaini.
Bakamushyira ko pistole ati utatanze turakwereka.
Hata wakati mnaniona nimekuja kuimba hapa, nilikuwa na stress haijawahi kutokea.
Naha mubonye yaje kuririmba, yarafise ama stress atabaho.
Miaka yote nimeishi nilikuwa na stress hamjawahi kusikia.
Imyaka yose yabayeho afise ama stress.
Sijawahi kuwa na furaha hata siku moja.
Ntiyari bwigera aronka umunezero n'umunsi wa rimwe.
Na mambo mengine nimepigwa, hata wale vijana wangu walikuwa wanaona na macho.
Igihe yakubitwa n'abajya basore biwe barabibona, barabibona.
Nimetendewa hata wale watoto wanaona na macho. Siku ilipofika nikamwambia inatosha, niuwe mbele ya mchungaji, niuwe mbele ya bishop, niuwe mbele ya maskari hawa, inatosha.
Igihe kigeze aravuga ati birakwiye, ati birakwiriye ubu shaka unyice, unyicire imbere y'abungere n'aba bantu bose.
Niko radhi kufa. Na shida ni moja tu.
Ingorane yari imwe,
Mtu akikutaka ufanye dhambi na ukikataa, hiyo ndio sababu iliyonitesa. Sikuteswa na chochote.
ni ukuvuga ngo yamushaka ko bakora ibyaha, avyanse akakomeza kumubabaza no guhohotera ubuzima bwiwe.
Lakini Mungu hakuache uangamie eti kwa sababu umekataa kutenda dhambi na mtu.
Ariko Imana ntiyigera ikureka ngo upfe rubi ngo nuko wanse gukora icyaha n'umuntu.
Miaka 10 na mitatu nimeishi kwenye mateso.
Imyaka 10, imyaka 13 yabaye mu buzima bw'imibabaro.
Mwaka juzi ndio nikaenda kulazwa, ilikuwa mwezi wa 11.
Umwaka uheze kwezi kwa 11 niho yagiye mu bitaro.
Daktari aliponipima akasema
Umudokiteri amaze kumupima aravuga
selizi zako za damu zimekauka mpaka zinajikunja hivi.
ati imitsi itwara amaraso yawe yaramaze kuma ku buryo yizinga.
Akaniambia tueleze maisha yako, nikamueleza.
Aravuga ati tubwire ubuzima bwawe.
Akajua tatizo limetoka wapi.
Acamenya ikibazo iyo cavuye.
Akaniambia utakaa hapa mpaka utakapopona.
Acamubwira ati uzoba hano gushika ukize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ile unaona nilienda kuombewa ile clip ya Nairobi. Yule mchungaji, ni kweli watu wanamlaumu yule Bishop Ng'ang'a, lakini sio kweli.
Nijya clip yo mu Nairobi mwabonye bagiye kumusengera. Yabonye abantu bamuvuga nabi ujya mu bishop, ariko sukuri.
Aliona hali yangu mbali kuliko watu walivyofikiri.
Yabonye ukuntu yari amerewe nabi kurusha uko abantu bavyibaza.
Ina maana kama singeniita pale kanisani ningekufa nikijiona.
Iyo atamuhamagara ngo amusengere hajya mu ishengero, yari gupfa.
Wachungaji, Mungu awabariki sana.
Abungera Imana ibahezagire cyane.
Yale yasiyoonekana kwa mwili kwamba ni tatizo, munaona katika ulimwengu wa roho kwamba ni tatizo.
Ibitaboneka mu buryo bw'umubiri nk'ingorane, mubibona mu buryo bw'impwemu ko ari ingorane.
Na hiyo ndio iliyokuwa kupona kwangu.
Ico nico cyatumye akira.
Tatizo langu lilionekana kwenye ulimwengu wa roho kwamba ni kubwa kuliko kwenye ulimwengu wa mwili.
Ikibazo ciwe cyagaragaye mu buryo bw'impwemu yuko gikomeye kurusha mu buryo bw'umubiri.
Nikalazwa Nairobi.
Aca aba mu bitaro i Nairobi.
Rais wa Kenya akasema hatarudi nyumbani, tutamhudumia mpaka atakapopona.
Umukuru w'igihugu ca Kenya aravuga ngo ntazosubira muhira atarakira.
Kweli nimehudumiwa na watu wale mpaka nikapona, nikarudi nyumbani kwetu.
Yafashijwe n'abantu bo muri Kenya gushika n'ahakira, asubira muhira iwabo.
Huko nilisikia maneno ya kila design yaliyosemwa.
Imana yarumvise amajambo yose yavuzwe, umuntu wese yavuze ayiwe.
Kila mtu alisema la kwake. Kafa wakatoa kwenye mitandao.
Abantu bamwe baravuga ngo yarapfuye,
Wengine amesema sasa hivi hawezi kuimba, kwanza hana akili.
abandi baravuga ngo ntazosubira kuririmba, nta bwenge akigira.
Basi wakanitengeneza walivyoweza wao.
Abantu bamutunganya canke bamukora uko bashaka.
Lakini wacha nikupe tumaini na kitu kikubwa.
Ariko reka ndaguhe ivyizigiro,
Hakuna wakati wowote ambao niliwahi kumwona Mungu kwa namna ya ukubwa ule kama wakati wa ugonjwa wangu.
nta gihe na kimwe yabonye Imana nko mu gihe gikomeye nka kirya, nko muri kirya gihe cy'uburwayi bwiwe.
Hapo ndipo nilipomjua Mungu, nakwambia.
Hajya niho yamenye Imana ngo ninde.
Haleluya.
Amen.
Jaribu halikai juu ya ukuu wa Mungu.
Ikigeragezo ntikiri hejuru y'ububasha bw'Imana, ariko Imana
Ila Mungu anakaa juu ya jaribu.
yicaye hejuru y'ikigeragezo.
Pamoja na damu nyingi kunitoka, nimefungwa mpaka vyuma humu.
Hamwe n'ayo maraso menshi yamuvamwo, yabwiye umutima
Niliuambia moyo wangu usiwaze upumbavu juu ya Bwana.
ati ntiwiyumvire iby'ubupfu ku Mana.
Nikasema kinywa changu usinene upumbavu.
Aravuga ati umunwa wanje ntuvuge amajambo apfuye.
Neno moja nililolisikia likisema namna hii, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi
Ijambo rimwe numvise navuze ngo ati muri ibi byose, ati Ayubu Yobu ntiyigeze akora icyaha, ati kandi ntiyigeze yumvira Imana ibintu by'ubupfapfa.
wala hakumwazia Mungu upumbavu. Ndiyo Mungu alikuwa akizungumza. Na nikwambie kule hakuna mchungaji.
Nivyo Imana aguma iganira nawe, aho nta mwungere bari kumwe, nta mwungere bari kumwe.
Huwezi ona mchungaji kule. Lakini lile neno nililofundishwa na wachungaji miaka yote ndilo nililonisimamisha mpaka nikaweza kuvumilia.
Ariko ijambo yigishijwe n'abungere niryo yashize mu mutima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati utafika utahitaji kusikia hata injili, hautasikia.
Igihe kizogera aho ushaka kumva n'ubutumwa bwiza.
Nilikuwa peke yangu, hakuna injili.
Yari ahantu hawe nyine adashobora kumva n'ubutumwa bwiza,
Hakuna wa kuniambia mtazame Yesu, hakuna.
ntawe kumubwira ati raba Yesu.
Daudi akasema neno lako na likae kwa wingi ndani yangu,
Dawidi aravuga ati ijambo ryawe ribe ari ryinshi muri jewe, kugira ngo sinze ndagucumureko.
nisije nikakutenda dhambi. Na waomba, kama kuna kitu mnatakiwa mjifunze ni neno la Mungu.
Ndabasavye, niba hari ikintu mugomba kwiyigisha, ijambo ry'Imana.
Hata watu wengine wanasema mbona umenenepa hivyo?
Abantu benshi ngo mbega ko yavyibushe gutyo,
Sikia, baada ya kifo uzima, baada ya udhaifu afya tele.
inyuma y'urupfu ubuzima, inyuma y'ubunyantege yaronse inkomezi.
Na nimekuja hapa nikutie moyo kwa najua kuna jambo unapitia,
Yaje hano ngo akongera ivyizigiro, agutera intege. Hari ibintu uri kuracamwo,
lakini nikwambie ukweli, yuko Mungu,
ariko ndakubwira ukuri, hariho Imana,
yuko Kristo.
hariho Kristo.
Kama alisema ameshinda, basi ameshinda kweli.
Nkuko yavuze ngo yaranesheje, ni ukuri yaranesheje.
Ndio maana anaitwa Simba wa Yuda, Mwamba wa kale, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu katikati ya miungu, hajawahi kushindwa.
Niyo mpamvu yitwa Ntare yo mu muryango wa Yuda, Imana nyamana, umwami w'abami, Imana mu bigirwamana, ntarigera ananirwa.
Ndio maana nikiimba
Niyo mpamvu yaririmba
nikasema wacheni niimbe tu nicheze, najua.
aravuga ati nimundeke ndirimbe kandi nitambire, ndazi
Najua. Na nilisema jaribu kwa nini, ila kumbe Mungu aliruhusu jaribu kwanza nijue kwamba yeye ni mkuu,
Imana yaremeye ico kigeragezo Kugira ngo nawe atahure amenye ko Imana ari nkuru.
Lakini na ninyi mlioniona nikiteseka, nikiumwa,
Kandi namwe mwamubonye igihe yarababaye agwaye,
ambao mlilia kwa ajili yangu,
abarize, abamusengeye, abamusengeye,
mliomba kwa ajili yangu, mkasikia mambo mengi, lakini hamkuacha kuniombea.
mwumvise byinshi, Ariko ntimwaretse kumusengera.
Muone yule Mungu mliyemuomba,
Nimusenge Imana mwasenze, Irishura vy'ukuri.
anajibu kweli. Haleluya.
Amen.
Iyo mana dusengire komeye, Imana itabura guseruka, Imana yumva amasengesho, iyo mana dusengire komeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukisikia vinanda vinalia, sauti zinatoka,
Nimwumva inanga ziriko ziravuga, amajwi ariko arumvikana, wumva nkubwire,
wacha nikwambie, tukitembea hivi, sauti zile za kimbingu zinasikika,
iyo turiko turagendagenda amajwi y'ijuru arumvikana.
Na acha mimi nikwambie ukweli, nimetembea hii Afrika yote,
Umva nkubwire ukuri, yagenze muri Afrika yose,
mataifa yote wanaimba, kila mtu ana sauti, kila watu wana sauti yao, Lakini hii sauti inayotoka katika hii madhabahu,
ahantu hose bararirimba, abantu bose bafise amajwi yabo. Ariko iri jwi rivuye kuri kino gicaniro,
wacha kuna spirit ya peke yake.
Hariho impwemu yihariye.
Kwanza kulia kwa Mungu tunajua.
Kuririra Imana turabizi,
Tunajua kulia mbele za Mungu.
Turazi kuririra Imana.
Na kama Mungu alikuwa anatafuta waombolezaji katika Biblia,
Namba Imana aronsa abantu bacura intimba, N'aba n'abacura intimba.
basi sisi ni waombolezaji. Sisi tukianza kulia Mungu hata kama amejificha atatoa macho tu, atachungulia.
Batanguye kurira Imana naho yoba yinyegeje iraseruka.
Tunajua kulia.
Tuzi kurira.
Baba Mungu nipe uvumilivu. Kwa nini asichungulie?
Kubera ko Imana itorunguruka ngo irabe.
Atanipa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Imana ibahezagire.
Mungu awatunze.
Imana ibazigame.
Neno langu moja mkienda nalo, msimwache Mungu.
Ijambo rimwe, ntimuze mureke Imana.
Unaona haya makovu yangu haya yamebaki kuwa ushuhuda kwamba nilifanyiwa nini.
Murabona izi nkovu ziwe, izi nkovu ziwe zisigara ibishinga ntahe c'ivyo yakorewe.
Siku nikipata Siku nikipata nafasi ndo nitakwambia nilifanyiwa nini.
Hari igihe azobashingira intahe akababwira ibyo bamukoze.
Lakini ni kati ya mateso makubwa mheshimiwa niliyopitia.
Ariko yaciye mu bibazo bikomeye.
Lakini Mungu hakuniacha niangamie.
Ariko Imana ntiyamuretse ngo apfe.
Na namshuhudia Mungu kwa ujasiri. Na yeye nikimuombea, lakini nashukuru mke wake ameokoka sasa.
Arashingira intahe Imana. Nawe amusengera. Ariko arashima Imana yuko umugore w'ubu yarakijijwe.
Haleluya. Na najua na yeye amalizi miaka miwili ataokoka tu. Hiyo kazi yangu sio kulipa kisasi, kisasi ni juu ya Bwana.
Kandi arazi yuko nawe azohava akizwa. Ati ntiyihora kuko guhora ni ukw'Imana.
Kazi yangu ni kuomba. Nikimkumbusha Mungu sadaka ya yule mtu tu kwamba alinisaidia nikarekodi.
Ati ico yibuka nuko yamufashije akaja muri studio, asenga avuga ati Imana nawe n'umutabara akizwe.
Muokoe. Si ndio? Muokoe, hata kama yukoje muokoe.
Ati nubwo bimeze uko n'umutabara akizwe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu awabariki sana. Ila pia mkiona nimeenda vibaya, baba akimwona mtoto wake ameenda vibaya amwachagi.
Imana ibahezagire cyane. Ati iyo ubonye umwana agiye nabi, ati ntucumureka.
Viboko vitembee tu ili niwe salama. Mimi siogopi kupigwa.
Ati ntatinya gukubitwa.
Mtu mmoja akasema, unaona sasa amepigwa na Mungu.
Umwe aravuga ati urabona? Ati yakubiswe n'Imana.
Mungu amempiga. Unajua kuna watu wanafikiri Mungu anawaza kama wao wanaowaza.
Ati Imana yaramukubise. Hari abantu biyumvira ko Imana yiyumvira nk'uko bobo biyumvira.
Wanadamu ukiwatendea mema hawatakulipa mema.
Abana b'abantu bakora iciza ntibazogusubiza iciza.
Lakini nikamwambia Mungu, je, hata kama nimekukosea mimi, hakuna hata zuri moja nimefanya kwa ufalme wako, nikumbuke basi hata kwa hilo moja.
Ariko arabwira Imana ati niba narakosheje, ati nta n'iciza na kimwe woba wibuka nakoze. Ati ntutuma unyibukira ku ico kimwe ciza.
Haleluya.
Amina.
Tenda mema uweke akiba ya mbingu kukusikiliza.
Nukore iciza ube wibikiye iciza mu ijuru.
Akasema amepigwa na Mungu na
Baravuga ngo yakubiswe n'Imana,
akanitolea na unabii, amepigwa na Mungu.
ngo bamutangira n'ubuhanuzi ngo ujya n'Imana yamukubise.
Mheshimiwa, hata wewe leo ikitokea hiyo kazi hauna, umeondolewa hapo, watasema umepigwa na Mungu.
Nyakubahwa, birashobora gushika ako kazi utakigafise, bovuga ngo ni Imana iguhanye, ngo ni Imana yagukubise, bokwibagira ivyiza wabakoreye.
Watasahau yale mema umewatendea. Lakini mbingu haitasahau kile umefanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Ariko ijuru ntishobora kwibagira. Amen.